Haya ndiyo magofu ya vibanda vya kushona nguo, mikahawa na hata vibanda vya wasusi ambavyo vimesalia kuwa majivu baada ya kuteketezwa moto kufuatia hitilafu kwenye nyaya za kusambaza nguvu za umeme. Ni hali walioamkia nayo wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kibera baada ya nyaya hizo za umeme kukumbwa na hitilafu na baadaye kuangukia vibanda hivi. Juhudi za wafanyabiashara hao kujaribu kuuzima moto huo hazikufua dafu hadi pale zimamoto walipofika dakika 30 baadaye, ikiwa hasara kubwa kwa wafanyabiashara 120 katika mtaa huo.
Ulianza majira ya saa 8 hivi. Walikuwa ndani wakifanya jua kali, wakakusanya kujaribu kuuzima uzima na hiyo maji ukatulemea, ukazidi kutapakaa, ndio mmoja wetu akapiga simu kuita zima moto.
Miongoni mwa waliopata hasara kubwa ni kundi la vijana la Haki linaloshughulikia watoto wasiojiweza na hata kugharimia mahitaji yao ya shule. Hata hivyo, hakuna kilichookolewa katika moto huo.
As all this has gone down into fire, we are wondering where now we're going to start. We children need to go to school. The books were to be given out next week. All the uniforms, brand new uniforms were to be given next week. Now they've gone into fire. Actually, we don't know where to start. We don't know what we're going to do.
Ikizingatiwa kuwa wamiliki hao hawana bima ya aina yoyote, imekuwa pigo kubwa kwa wafanyabiashara hao. Saida Swaleh, KTN Leo.